Niwaombe wananchi wa Kyela wanaojenga eneo la Tenende lenye mashamba ya mpunga, pamoja na kwamba mnavunja sheria, mnajiletea hatari nyewe wenyewe, kwa sababu miundombinu tunaiboresha ya kupitisha maji. Maji yatakayopita hapo yatakuwa ya kasi. Utajikuta tu usiku wa manane maji yamejaa ndani ya nyumba yako na kuanza kupiga kelele, naomba msaada, wakati wewe mwenyewe umejitakia. Acheni kujenga kwenye mashamba ya mpunga. Kwanza mnaingilia mipango mji. Mpango mji unaonyesha kabisa hili mashamba. Kyela jengeni kwenye milima. Milima iko mingi tu ya Busale kule. Kitu gani kinawafanya mnakwenda kujenga kwenye mashamba ya mpunga? Mtakula nini baadaye? Tutakuwa wilaya ya wababaishaji tu, maneno mengi, hatuna chakula. Leo tunasifiwa nchi nzima kuzalisha mpunga mzuri sana. Badala ya kuzalisha mpunga unajenga nyumba. Utakula nini? Alafu unaogelea nusu ya mwaka pale. Umekuwa samaki. Napita na Mheshimiwa Waziri muhusika wa makazi. Nyumba zilizojengwa bila kibali tutazibomoa bila aibu, bila kuangalia usoni. Kwani Kyela yenyewe tofauti gani na Watanzania wengine ambao tunabomolea nyumba? Unajua kwa kwetu kuna ubishi mwingi sana. Ndio maana tumeona ubishi mkubwa kupitisha barabara tu ya Kikusa kwenda Matema, Ipinda pale, tunataka ibane barabara yenye baba. Kwa nini tunalinda nyumba za watu? Nikamwambia pale, mimi nimelelewa kwenye Wizara ya Ujenzi na Rais akiwa waziri. Hatujui sisi swala sijui la mjomba nani, kama ni sheria ni sheria. Nikasema bomoeni, mkitaka nipelekeni mahakamani. Tumebomoa Ipinda, inapendeza kweli kweli. Na Tenende tunakuja tutabomoa. Hakuna cha mjomba, hakuna cha shangazi. Tumechoka. Hii Kyela haiwezi kuwa Kyela wajanja wachache na wengine ndio wanafuata sheria. Wote tufuate sheria. Na iongelea Kyela kwa faida ya kesho na kesho kutwa, sio kwa leo tu. Swali tutakuuliza wewe, katika mpango mji, wapi umeambiwa utajenga nyumba? Kibali cha kujenga kiko wapi? Unajenga tu. Mwaka 2019 unajenga bila kibali, unajenga tu.